Mambo hayo. Tazama mambo ya vijana hao wakakamavu. Tazama mambo hayo. Tazama mambo hayo. Hatari, hatari sana. Acha kabisa. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mambo mazuri kweli kweli, mambo mazuri kweli kweli. Hiyo ni taarifa.
Yako ndugu mgeni rasmi, nilikuwa naomba nimkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi Mzee Hamisi Makarabo kwa ajili ya kuzungumza na vijana wetu. Mwenyekiti, karibu.
Wahitimu oye! Kidato cha sita oye! Na wanaofuatia kidogo kidato cha tano oye! Kidato cha kwanza mpaka cha nne oye! Sherehe oye! Bogwe Sekondari oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetoa nafasi na mimi kidogo ya kuzungumza, lakini tunazungumza kidogo tu, kikao hiki ni cha kwako. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka kwanza nitumie fursa hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa nguvu, kwa kutupa afya na kutuwezesha kuitumia siku hii ya leo kama tunavyoiona ilivyoandaliwa. Tunamshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana wa kidato cha sita hawa tunaoaga, tulikuwa tunawapokea kuja hapa shuleni mwishoni mwishoni mwa mwezi wa tano ili tarehe 1 mwezi wa sita waanze masomo. Tunapowapokea tulikuwa tunasema tunawapokea kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa kibali cha vyuo vikuu vyote na shule zote za form 6 kuanza shule. Tumpige makofi kwanza kwa hapo. Viongozi wa Wizara ya Afya walikuja hapa shuleni wakatoa maelekezo namna mtakavyoendelea na masomo yenu hapa mkifuata masharti mliopewa na Wizara ya Afya. Na washukuru sana na kuwapongeza kwamba maelekezo mliopewa mliyafuata, na ndio maana tumefikia siku hii salama kwa ushirikiano wenu mliouonyesha.
Pasha, pasha. Asiyepasha maana yake huyo sio mwenzetu. Pasha, pasha, hata kama hujala, pasha, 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 pasha. Nikisema choma unasema wow, choma.
Msomi ni mtu ambaye ana nafasi yake. Kwa sisi Waislamu, mafundisho ya dini yanasema msomi aliyolala ni bora kuliko mtu asiyosoma kuwa macho, kwa sababu inawezekana huyo msomi akaota usingizini yale aliyokuwa anayasoma.
Lakini yule ambaye hana elimu akawa amekaa kwenye kiti anaangalia lakini haoni. Kwa hiyo msomi na asiyosoma ni nuru na giza. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwachoshe na waombea kila laheri. Mwenyezi Mungu awajalie katika mtihani mliofanya, na wale ambao hawajamaliza mitihani yao inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, waifanye kwa makini ili waweze kupata ufaulu mzuri, waweze kusonga mbele na hatua nyingine katika maisha. Lakini nichukue fursa hii kumpongeza headmaster na timu yake kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hii shule ilikuwa na image mbaya miaka ya nyuma. Sasa mimi ni mkazi wa Kasulu na ni jirani, haikuwa na image nzuri. Lakini kadri siku zinavyoendelea image ya shule imebadilika kabisa. Kwa hali niliyoiona, nimeridhishwa, nimefarijika. Naahidi kwenye changamoto ambazo nimezisikia na mmezisoma kwenye risala yenu, kuna baadhi tutazifanya complete. Kwa mfano, swala la michezo, uwanja wa netball, basketball, kama kuna volleyball na netball, hivyo tutavifanya, uwezo tunao. Na uzuri wa bahati ni kwamba vifaa vinatengeneza barabara ambayo inaitwa Bogwe. Tuna barabara tunayotengeneza kwa kiwango cha lami inaitwa Bogwe, na tutahamisha vifaa kufanya kazi ya kutengeneza uwanja. Swala la viti nitachangia shilingi milioni 1. Na swala la maji kama risala nilivyosema, nitaongea na marafiki wa biashara. Na uzuri wa bahati kuna NGOs nyingi ambazo tunafanya nazo kazi na zingine zinashughulika na miradi ya maji. Nitaenda kuwaomba ili ikiwezekana watuwekee angalau tenki, aidha liwe la kuvuna maji, au kama ni visima wanaweza kuchimba visima vya virefu, tutaangalia pia. Naomba mwalimu usichoke, nifuatilie, mwenyekiti wa bodi, tushirikiane, tuangalie tunaweza tukalifikisha wapi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati ninazungumza katika maneno yangu niliyozungumza, labda uniruhusu ninukuu mstari mmoja. Nimesema shule tunatambua kwa kiasi gani umekuwa mdau mkubwa sana wa elimu hususani katika mji wetu wa Kasulu. Kwa wale wasiofahamu, Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mfanyabiashara, haupo katika system zetu hizi za kielimu, pamoja na kwamba ni mfanyabiashara msomi, lakini amekuwa akikubali mambo mengi sana kuhusiana na elimu. Wakati anazungumza mmesikia ni mjumbe wa bodi katika baadhi ya shule zetu za halmashauri ya mji wa Kasulu. Kwa hiyo ni mdau mkubwa sana wa elimu katika mji wetu wa Kasulu. Na leo Pamoja na kwamba ni sehemu ya biashara, lakini sisi tunafarijika pale ambapo mji wetu unawekewa lami, lakini wanapoweka lami katika mji wetu wa Kasulu wametambua nafasi yako Mheshimiwa mgeni rasmi, na ndio maana wamepewa kazi ya kutengeneza barabara za lami katika mji wetu, wakati ukiwa ni mfanyabiashara mzawa katika mji wetu.